Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana katika chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana ndugu mtazamaji ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana uweze kusubscribe chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media. Jana tarehe 21 Aprili 2024 ilitakiwa mchezo kati ya RS Berkane na USM Alger upigwe ndani ya jiji la Algiers nchini Algeria, lakini mchezo huo haukufanyika kutokana na sababu mbalimbali. Baada ya USM Alger kutinga uwanjani, lakini RS Berkane wao wakashindwa kuingia kucheza mchezo huo dhidi ya wenyeji wao USM Alger. Kwa sababu gani? Sababu ni kwamba RS Berkane bwana, wao jezi zao zina nembo ya bendera ya taifa la Morocco. Sasa jezi zao bwana inaonekana zilizuiliwa uwanja wa ndege nchini Algeria. Sasa wakiwa wamewasili ndani ya vyumba vya kubadilisha nguo ili waingie uwanjani, ikaonekana jezi walizozikuta kule sio zile ambazo wametoka nazo Morocco, wakakuta nembo zile ambazo zinatakiwa ziwe kwenye jezi hazipo, ndipo wakagomea kucheza mchezo huo baada ya kuonekana kwamba jezi zao hazikuweza kuwasilishwa eneo husika. Mwisho wa siku wao wakagomea kucheza mchezo huo dhidi ya wenyeji wao USM Alger. Sasa shirikisho la mpira la CAF limetoa taarifa ambapo inasema ratiba ya awamu ya kwanza ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF ya Total Energies CAF Confederation Cup leo, kwa maana ya jana tarehe 21 Aprili 2024 kati ya USM Alger na RS Berkane mjini Algiers nchini Algeria haikufanyika kama ilivyopangwa. Swala hilo limepelekwa kwenye vyombo husika. CAF inaomba radhi kwa usumbufu wowote uliojitokeza kwa wafadhili wetu, washirika wetu wa TV na wafuasi wetu. Hiyo ndio taarifa ambayo CAF wameweza kuitoa, lakini kubwa ni kwamba nchi ya Morocco pamoja na nchi ya Algeria diplomasia zao hazijawa sawa. Mara nyingi wanaingia kwenye mizozo, mambo kama hayo yanajitokeza, lakini hatujui CAF wanakwenda kuzungumza nini ama wataamua nini kutokana na sakata hilo lililojitokeza katika mchezo ambao ulibidi upigwe jana tarehe 21 Aprili 2024 kati ya wenyeji USM Alger pamoja na RS Berkane nchini Algeria. Mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe unafikiri nini kifanyike ili ratiba isiharibike? Je, unadhani CAF itapanga mchezo mwingine ama itapiga lungu kutokana na hayo yalijitokeza baada ya USM Alger kutinga uwanjani na RS Berkane kugomea kucheza mchezo huo kutokana na jezi zao kuzuiliwa kufika eneo husika kwa maana ya uwanjani na wakakuta jezi sio zenyewe. Tuandikie hapa maoni yako, na wewe unazungumza jambo gani na unashauri nini kifanyike ili jambo hilo liende sawa. Nikukumbushe na kuombe sana uweze kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media.